Nikibonyeza inanirudisha pale pale nilipokuwa nimefika. Kwa hiyo kwa access yoyote unaweza ukaingia kwa kutumia simu yako au ukatumia kwenye kompyuta. Therefore, Tuingize detail fulani. Kwa mfano mimi naingiza, tunaanza naingiza T kwa herufi kubwa, naweka forward slash, naweka udom, naweka forward slash, naweka hii hapa, naweka mwaka wa usajili, naweka, naiweka. Kwa hiyo nikisha iweka hapa, nakuja kuweka password. Na kuweka password naingia ndani. Kumbuka password unaiweka kwa usahihi, kama ni herufi kubwa unaanza herufi kubwa, kama ni herufi ndogo hii. Lakini tutakuja kuangalia jinsi ya kubadilisha password na password na vigezo iwe na vigezo gani ili password iwe strong. Kwa hiyo kisha ingia hapa, nitaletewa taarifa zangu zote, nitaletewa taarifa zangu zote kwa na jina, itakuwa na hiki kidude, ina maana kitakuwa kimewekwa kwenye menu. Hichi kidude cha hapa mistari vitatu, hapa ni log out, kwa hiyo unatoka kwenye account yako. Hapa kuna jina na mwaka, na hapa ni tarehe ambayo inakuwa naingia. Kwa mfano leo Wednesday 29 December 2021 inakuja online registration. Kwa hiyo kama usajili utakuwa una Zote za malipo ambayo nimelipa, kila kitu ambayo na alafu maliza, nikirudi narudi normal, natoka kwenye desktop site, nabonyeza tena hiki, naenda kwenye mambo ya taaluma. Kwa hiyo nikibonyeza hiki nikaenda kwenye, kwa hiyo sema, kwa hiyo sehemu hii unaweza ukaprint taarifa zako. Kwa hiyo ukiclick aka ina maana unaenda kuprint taarifa zako ambazo za kifedha ambazo ulikuwa unazifanya. Kwa hiyo hapo na print na ina download. Baada ya kuprint inanionyesha taarifa zangu zote, inakuja na picha na logo na nembo. Kwa hiyo kila taarifa nitakuwa naiona.